Sasa tunachokifanya hapa, tunafanya testing incubator. Maana yake ni nini? Testing incubator ndio kitu cha muhimu zaidi kuliko vitu vyote katika kuicheki mashine, ni kwamba kuhakikisha kwamba joto la hapa na linasoma ndani ni sahihi. Sasa mfano joto la hii digital la ndani linasoma 34.7 na huku 34.5. Hii ipo chini katika floor ya chini, lakini hii ipo katika floor ya juu ambayo floor ya juu inasoma 34.7. Unyevu inasoma 57, unyevu inasoma 58 floor ya chini na floor ya juu inasoma 57, lakini kwenye incubator inasoma 40. Kwa hiyo hapo inakuwa ni uongo, ina kwamba kwenye incubator inasoma uongo, lakini kwa ndani inasoma hivi. Kwa mwisho wa siku wewe unaweza kudhani kwamba unyevu ndani haumo, kumbe unyevu wa ndani umo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya setting. Sasa tunafanyeje? Kwa hiyo unahakikisha kwanza unaenda hapo, ngoja kwanza, una set namna hii, unaenda hapa F, unaenda wapi? Hapa joto linasoma 34, kwa hiyo tunapunguza hapa joto 34 point, tunaweka ya chini 34.5, 34.5, sawa, 34.5. Okay, alafu tunakuja kwenye joto unyevu, tunakuja joto lile pale, unyevu inakuja huku tunasoma 57, 58, tuweke 57, 57, tuweke 57. Okay, fanya hapo tayari, inaonekana tayari isha set. Kwa hiyo joto la hapa na hapa na hapa linakuwa sawa, unyevu wa hapa na hapa na hapa unakuwa sawa. Kwa hiyo hiki ndio kinasoma ndani kwa kuangaliaje, kwa kutazama hapa, na hiki kinasoma ndani sawa na ndani, kwa sababu tunaangalia kwa hapa pembeni hapa kwenye hii hapa. Kwa hiyo hivi ndio namna ya kufanya testing, yani kuhakikisha joto na unyevu upo sawa kwenye mashine yako. Lakini pia kuna ugeuzaji wa mayai. Kwa hiyo kama hapa tusha seti pale kwenye kugeuza mayai tumeseti 75 badala ya 15 ambayo inakuja kwenye incubator. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi sana. Okay.